Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kutufikia katika chumba chetu cha habari. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kupokea habari mbaya kutoka kwa serikali ya Urusi, ambapo balozi wa Urusi nchini Kenya ameweza kutuma ujumbe huu kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusu jinsi gani ambavyo taifa hili la Kenya liliweza kusaidiwa na Urusi kutokana na ghasia ambazo ziliweza kutokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kulingana na balozi huyo wa Urusi, ameweza kuthibitisha hili, akiendelea kuomba mazungumzo ya pande mbili kati ya mrengo wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza yaweze kuwa ni mazungumzo ya amani kutokana na kitendo ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukifanya baada ya kusimamisha maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, licha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla kusitisha maandamano yao ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, sote tunafahamu kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutoa maombi kadhaa ambayo angependa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa ujumla waweze kutimiza chini ya siku 30. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mataifa ya nje yakiendelea kuomba katika taifa hili la Kenya mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kuhusu mirengo miwili mikuu ya kisiasa katika taifa hili la Kenya yaweze kumalizika kwa njia sahihi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.